Shabani Lucifer alama tatu kibindoni mbele ya Singida Big Star.
Kwanza mbona mnyama anang'aa muda tena.
Muda
Hii ndio Simba sasa ambayo naitaka mimi. Wachezaji watatu wamekuja kubadilisha mfumo mzima wa Simba ilikuwa inacheza. Alafu kama hujui Dede, Tanzania timu inayocheza ligi kuu ni moja tu, Simba ndio tunacheza ligi kweli.
Inaocheza
ligi ni moja tu, Simba sisi ndio tunacheza ligi, tunakutana na ushindani ligi yote hii Simba ndio inacheza ligi, tunakutana na ushindani wa ukweli tukicheza uwanjani.
Yani Tanzania ni kwenye ligi kuu ya NBC.
Unaona kabisa Simba ikicheza na timu yoyote, unaona kabisa unapata ile option, unaona kabisa yani ile test ya mpira wa ligi kuu unaiona, lakini yani ule upinzani, resistance kitaalamu hiyo resistance unakuwa unaiona uwanjani.
Upinzani
Kwa sababu gani? Sisi tunakamiwa na watu tofauti tofauti, tunakamiwa ukiangalia hata kuna baadhi ya marefa wanatukamia sisi timu kama hivyo. Umeona kabisa Singida wamejiandaa, kwa sababu ukiangalia Singida huyu mchezaji wao kiungo wao nani, Aucho kuonekana karibia mechi tatu, lakini kisa anakuja na Simba tayari washamtoani kama bunduki imeandaliwa kabisa kwa ajili ya maangamizi.
Sasa hizo si ni mbinu za mwalimu kutokana na mchezo husika.
Ndio maana nasemaje, sisi silaumu, ila nasema Simba ndio anacheza ligi. Sikulaumu, ndio kitu kizuri, ndio maana yake kwamba Simba inacheza ligi. Lakini kuna baadhi ya timu nyingine wanaenitwa wanapeana peana, kaenda kagusagusa.
Lakini mbona katika mchezo wa leo mashabiki wanalalamika kwamba kama mmebebwa, mmependelewa na refari wa mchezo wa leo, penalti mbili akikataa, lakini goli lenu pia la Elie Mpanzu Kibisawala ni offside ya wazi wanasema.
Kapoa alama tatu. Sawa, kama kweli wao wameona ni offside, tumenyimwa penalti sawa, waturudishie goli letu la Zanzibar sisi. Ai, watubebe goli letu la Zanzibar tugee na pointi zetu tatu, sisi tutawapa Singida. Goli zao tatu, sijui goli ngapi?
Goli mbili, maanake kama wangepewa penalti
Mbili. Goli mbili. Tufanye ameshinda penalti mbili, tuwape pointi zao tatu, na sisi kama mpira upo hivyo sasa. Si ndio upo hivyo tunavyotaka, tuwape Singida pointi zao tatu.
Ndio. Ndio.
Na magoli yao mawili wametufunga.
Na nyinyi
Na sisi tukachukua goli letu moja kuwe na pointi zetu tatu. Au mnasemaje ndugu zangu?
Zanzibar.
Tubaya sasa.
Hapo vipi?
Si ndio mnasemaje? Kuna nini kinaendelea hapo? Si ndio tunachotaka?
Ndio.
Wao ndio wanataka haya. Sisi tunaweza. Kama anataka hivi sisi tunaweza. Tukicheza mpira tucheze. Au sio? Mimi ninachojua kwanza kuna kitu kimoja tukielewe. Mimi nakwambia ukweli Dede, mpira Tanzania unaharibiwa. Na kuna watu wanaoharibu mpira Tanzania, Yanga pamoja na bodi ya ligi wanaharibu mpira wetu sio Tanzania.
Kivipi?
Mimi nakwambia ukweli kwa sababu hebu fikiria uwanja wa Mbeya unafungiwa. Yaani unafungiwa, hakuna kasoro yoyote katika uwanja. Nimeangalia yani mwenye uwanja wake, maana unapongelea uwanja wa CCM, mwenyekiti wa mkoa ndo mwenye uwanja wake. Kazurura uwanja mzima anatafuta kasoro haioni. Anauliza bodi ya ligi, hebu niambieni kasoro iko wapi, haangalii chochote. Za chini chini tunaweza kuzipata sisi waandamizi, tunafuatilia za chini chini. Kumbe Yanga wanaogopa kwenda Mbeya. Yanga wanajua kwenda Mbeya atapoteza alama. Kwa hiyo Yanga maisha yao hawezi kuchukua ubingwa bila propaganda. Mimi nakwambia Dede, nikupe siri. Ubingwa wa Yanga, kuna Yanga bingwa Tanzania. Chunguza, kuna propaganda zinaendelea, ndio propaganda kama hizo wameziona. Wamechungulia, wameona Mbeya tuwezi kutoka. Ili tumfunge huyu Prison lazima tumhamishe, tumtoe nje ya reli. Wameongea na bodi ya ligi chini kwa chini, bodi ya ligi wanasema tunafungia uwanja.
Kumbe walizungumza.
Sababu mimi nakwambia Yanga wanaharibu ligi yetu pamoja na bodi ya ligi. Mimi nakwambia ukweli. Kwa nini? Wanaharibu mpira wetu kwa sababu meneja, yani mwenye uwanja wake anatafuta kosa. Tuambieni basi uwanja wetu una shida gani? Mliufungia uwanja ulikopo una mitaro, mitaro tumeitengeneza, shida nini? Haiwezekani. Ah, sawa. Tufanye uwanja Mbeya mmeufungia, si ndio? Option, twende sasa kwenye kanuni sasa. Ili ujue na kufungua akili, ili ujue kwani bodi ya ligi wana kitu na Yanga. Option, uwanja ukifungiwa anatakiwa timu mwenyeji akatafuta nini? Uwanja, si ndio?
Ndio.
Tabora nani hawa? Prison wanaenda kutafuta uwanja, kaona uwanja wao kaenda kutumia uwanja wapi? Wa Tabora, si ndio? Kwenda uwanja wa Tabora watu fanye saa mbovu. Bodi ya ligi kauthibitisheni ule uwanja. Kama mbovu waambieni basi Prison uwanja mliochagua mbovu, tafuteni uwanja mwingine, tunatafuta uwanja mwingine. Eti ghafla tu wanapeleka Dodoma bila sababu yoyote. Prison wanaenda. Hebu angalia, Prison wanatumia usafiri muda gani kutoka kule mpaka aje kufika kesho, waje kucheza hiyo mechi tarehe 11. Si mechi si kesho. Walale kwenye gari kwa sababu kule safari kule ni ndefu. Walale kwenye gari wafike wana uchovu kesho wacheze. Mimi nakwambia Prison kama mtakubali kucheza hii mechi, mmeangusha ligi. Mawili, mtoe option Prison. Kama mnataka tucheze Dodoma, mechi isichezwe kesho, wapumzike, wapate muda kufanya mazoezi wakacheze mechi. Wakikubali kichwa kichwa, Yanga wanatafuta alama tatu za bure. Nisikilize, wapi?
Mbona nyinyi mlicheza Zanzibar?
Sisi ngoja nikuonyeshe kitu. Kwa nini tulikubali kucheza Zanzibar? Zanzibar, nisikilize, sikilize, mimi najua nyinyi wote nyuma naelewa. Sikiliza, kwa nini tulikubali kucheza Zanzibar? Tulikubali kwa sababu taarifa ilitoka muda sahihi, Na muda ulikuwepo kujiandaa, na ndio maana hata Simba tulikosa option ya kufanya nini, ya kukataa, kwa sababu utakataje wakati muda ulikuwepo sahihi. Na Yanga walikuwepo wana haki ya kutafuta uwanja kwa sababu wao ndio wenyeji. Kama uwanja ingekuwepo Yanga labda wameenda kinyume, wao ndio wangekuwepo labda wageni, alafu wangetafuta uwanja tungegoma. Lakini kwa nini tugome? Kwa sababu wao ndio wenyeji. Uwanja una kazi wao, kwa sababu wana option ya kutafuta uwanja, tulikubali kwenda kucheza. Simba sisi kama tunashindwa kufanya mambo kama ya Yanga, lakini Simba tunaheshimu protocol, tunaheshimu mamlaka. Lazima kuna muda tuheshimu mamlaka. Yanga wanaopanda kichwani mpira Tanzania. Mimi naomba tu serikali, mimi naomba serikali, kama kweli tunapenda michezo, serikali yetu, kama kweli waziri wa michezo tunapenda mpira wetu uendelee, waitathmini Yanga. Yanga wanaipanda kichwani bodi ya ligi.
Kwani
Yanga, nisikilize, naomba unisikilize kwa makini. Kama kweli tunaupenda mpira wa Tanzania, serikali kama nataka mpira wetu uendelee, wadili na Yanga. Yanga wanaipanda kichwani bodi ya ligi, Yanga wanaipanda kichwani TFF, wanajifanya mpira wa Tanzania wanaendesha wao, sio sisi.
Si hata nyinyi wanawapanda kichwani.
Sisi hawezi kutupanda kichwani Yanga sisi.
Mbona
waliopeleka Zanzibar
Sisi
walisema hawachezi na
mputa mputa.
wewe, hebu Fabi, ngoja nikuulize Fabi.
hawakucheza?
Fabi, mpira unaojua. Kwani mechi ya Zanzibar itakuwa masaa mangapi kubadilisha uwanja? Yanga walikuwepo ndani ya kanuni na protocol. Simba itaka kugoma, lakini Simba kuangalia protocol akaona Yanga wapo sawa, ndio maana tulikubali kwenda kucheza. Tunapigia kelele mechi
Kwani Mandala, msimamizi wa mpira nani?
TFF na bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio wanasimamia ligi, TFF wanasimamia mpira.
Sasa uamuzi wa Prison kwenda Tabora ni waliutoa kwa nani?
Nisikilize wewe, huyu mpira hajui huyu. Ndio shida waandishi.
Jibu Mandala, jibu kwanza Mandala.
Shida waandishi ndio wanaotumika.
Mandala, Mandala, Mandala jibu basi.
Nisikilize Mzumbe nisikilize.
Sawa.
Narudia tena. Mwenyeji ni Prison.
Ndio.
Nakosea?
Oh,
Nisikilize basi, simeuliza.
Ndio.
Keep quiet, listen to me my brother.
Ndio.
ndio.
Ndio, ndio.
Listen to me.
Mwenyeji Prisons.
Mwenyeji nani?
Prison.
Uwanja baada ya kuambia umefungiwa, inachukua bodi ya ligi imwambie Prison atafute nini? Uwanja. Na ndio hicho kifanya Prison akaenda kutafuta nini? Wasipangiwe. Hajaambiwa wapangiwe wacheze uwanja gani?
Mandala, twende pole pole.
Nisikilize. Ndio. Haya, nisikilize basi.
Mandala, tukikujibu sisi leo tujibu.
Ndio maana nakwambiaje?
Tuendelee.
Prison anasema wewe kosea kwa sababu baada ya uwanja kufungiwa kikanuni na sheria inatakiwa Prison atafute uwanja wao. Alafu bodi ya ligi ikague uwanja kama mbovu wa ukatae, watafute uwanja mwingine.
Sawa.
Si mbituia basi.
Sawa.
Oya, nisisubiri.
Sawa.
Sisubiri. Hao ndio tayari ushatumwa tena. Tuje tuende hivi.
Tuendelee.
Tuende kiprotocol kielimu.
Tuendelee.
Uwanja baada ya kufungiwa Prison wakaamua kuchagua uwanja wapi? Wa Tabora. Wana makosa?
Hawana.
Naona.
Hawana.
Ndio.
Yeah, ili ufungie uwanja Tabora tena itakuwa bodi ya ligi ifanyeje?
Wathibitishe kama uwanja unafaa ufaa.
Walithibitisha. Wewe uliona wapi?
Ndio.
Wamethibitisha.
Wapi uliona?
Wamesema
Wapi?
Kwani
Wapi? Wewe wapi umeona?
sikiliza.
uwanja wa Mbeya wapi?
Bodi ya ligi imetoa wapi taarifa uwanja Tabora wapi?
Uwanja wa Mbeya umefungiwa kivipi?
Acheni Mzumbe wapi?
Uwanja wa Mbeya umefungiwaje?
Wapi?
Sikiliza.
Uwanja wa Mbeya.
Uwanja ambao umetoa. Mimi ninapo bodi ya ligi, peja bodi ya ligi ninayo.
Twende pole pole.
Ah no, listen to me, listen to me. Bodi ya ligi peji yake hapa ninao, nakuonyesha. Nionyeshe barua bodi ya ligi wasema uwanja Tabora utumiki.
Okay, sawa, twende pole pole.
Mandala, kwa hiyo unaamini kwamba Young Africans wana
Huyu angoja, huyu namuuliza swali.
Twende pole pole.
Ngoja sio pole pole. Nakuuliza swali. Bodi ya ligi wamethibitisha wapi?
Sikiliza.
Bodi ya ligi wamethibitisha wapi?
Sikiliza. Kwani wakati
Barua ya mwisho, nisikilize. Barua ya mwisho ya TFF na bodi ya ligi. Nisikilize basi.
basi umemaliza.
Mandala, nini hoja yako?
Angoja basi anisikilize huyu mwandishi anisikilize.
Nini hoja yako? Ndio nimekuelewa. Nini hoja yako?
Namwambia hivi, barua ya mwisho ya bodi ya ligi na TFF, ya TFF. Bodi ya ligi barua ya mwisho kukataa uwanja wa Mbeya. Ndio maana nimekwambia nionyeshe barua ya bodi ya ligi iliyokataa uwanja wa Tabora.
Nionyeshe barua ambayo ilikubali bodi ya ligi kwamba Prison wapeleke mechi Tabora.
Tabora.
Wewe hivi wewe umeniuliza mimi swali gani? Hivyo mwandishi umesoma chuo gani wewe?
Hilo hilo.
Umesoma chuo gani?
Mandala jibu.
Tuambiane chuo gani umesoma?
Unaulizwa.
Yes, yes,
Wewe umesoma wapi? Hivi unaelewa mimi?
Niambie barua ambayo imeonyesha kwamba Prison na bodi ya ligi
Usikae, sikiliza, umesikia?
Tabora.
kwenda.
Usikae, usipende kubishana. Hebu nisikize unielewe.
Mimi nakupa barua ya ambayo imeidhinisha kuwapeleka Yanga na Prison Dodoma.
Jibu. Dodoma.
Na wewe nionyeshe barua ambayo ya bodi ya ligi imeandika kwamba Prison mnakubaliwa Tabora.
Nimekwambiaje? Nisikilize, nimekwambiaje? Kama utasikiliza utanielewa. Nimekwambia hivi, nisikilize mimi utanielewa.
Tunakupa barua.
Nimekwambiaje? Bodi ya ligi ilitakiwa iende wapi? Tabora. Kukagua uwanja uliochagua nani? Prison. Kama uwanja una matatizo itakuwa bodi ya ligi wausimamishe ule uwanja, ufungue kama walivyofungia uwanja wa Mbeya. Huu uwanja hautaki kuja kucheza. Sisi tulichokiona kwamba bodi ya ligi imethibitisha mechi itakuja kuchezwa wapi?
Sasa Mandala
Basi kama Prison
Umeelewa vizuri?
unakuja na bodi ya ligi?
Bodi ndio hapo tunajiuliza kachagua nani Dodoma?
Dodoma kachagua nani?
Kwani angalia mfano.
Tukuulize, kachagua nani Dodoma? Dodoma kachagua nani?
Prisons.
Wewe hapo nijibu mwandishi.
Prisons.
Prison.
Hizo ikachagua.
Prison yenyewe anashangaa. Prison yenyewe anashangaa juu kitu. Mnaharibu mpira. Waandishi ongeni kwani mnaharibu mpira wetu.
Gani Mandala?
Mandala sisi
Mzima unaharibu mpira.
Sikiliza.
jaribu kuchallenge.
Fabi unaharibu mpira.
Mandala hoja yako sio inyoka.
Mandala, tuachane na mambo ya uwanja maanake inakuwa issue ni mtambuka zaidi.
Wangozi.
Tuzungumzie performance ya timu yako kiujumla. Wachezaji Anset Aura naona ameanza kufungua ukurasa wake, lakini Libasa akitoa assist.
Sikiliza. Timu yenye safu tishio sio bora. Timu yenye safu tishio ya ushambuliaji ni Simba Sports. Ukitaka kuamini hivyo rejea mechi mbili za ligi nyuma. Ukitoa ya leo na nyuma iliyoisha, Simba na Yanga kipindi wanacheza. Blaza, kama mechi uliangalia Yanga walicheza mpira, kuna kipindi walirudi nyuma, walikaa kikao kama dakika 5 kwa na discuss, wanaiuliza hii ndio ile Simba tunaionea au sio hii? Zile kasi wachezaji jinsi wanavyotembea uwanjani. Kuna vitu vingi sisi tumeviona uwanjani. Ila ngwe tunanyamaza, tunastamili tu. Umeelewa vizuri?
Na maji maji.
Tunavistamili tu vitu vingine. Umeelewa vizuri? Vitu kibao tumeona uwanjani vinachezeka.
Vimiminika.
Kwa hiyo Simba jinsi inavyocheza uwanjani unaiona kabisa ikiwa timu ina performance kubwa, ina power kubwa. Leo tumeona hawa Singida wamejiandaa, wametumwa. Singida kwanza wametumwa waje watuzuie sisi. Yaani nyinyi Singida mnatumwa mje mtuzuie sisi. Haya, nyinyi mmepaki basi. Singida mmetumwa tumewafunga, waleteni wengine. Waleteni wengine bado nani?
Nasikia bila vimiminika nyie, bila vimiminika
Ah, nisikilize.
Mnatamba.
nyie fishi nei.
Nisikilize wewe mwandishi wewe tumwa. Sikilize, mwandishi wewe tumwa, nyamaza. Nauliza tena. Singida katumwa aje izuie Simba. Katumwa na Yanga. Singida ametumwa na Yanga aje izuie Simba. Yanga wameshindwa Simba juzi, wamepigwa mpira mpaka wamekuja ku defense nyuma, wamewatuma.
Baada ya vimiminika.
Wamewatuma aje tuzuie sisi.
Baada ya vimiminika.
Tumewafunga, watuma watu wengine sasa.
Baada ya vimiminika.
Wamtume na kimiminika gani? Kipi?
Tumeona kama mlifanya Zanzibar.
Kipi ulichokiona? Kimiminika kipi? Timu inaongoza kuloga Yanga. Wewe kipi ulichokiona? Yanga ndio ameshinda uwanjani, analoga uwanja anaochezea.
Nani anaongoza kufungiwa kwa ulozi?
Nani kafungiwa? Nani kafungiwa?
Faili.
Aliyofungiwa nani? Nani kafungiwa? Ngoja nikupe siri usijua.
Duka
Ngoja, wewe mwandishi ngoja. Wewe mwandishi, wewe tuma mwandishi wa Yanga. Ngoja nikwambie kitu. Timu, narudia tena kitu. Timu Tanzania Simba na Yanga zicheze. Viongozi wa Simba waamue tucheze dabi na viongozi wa Yanga waamue tucheze dabi. Matokeo pekee Yanga tupata ni sare, sare yenyewe ya kununua. Viongozi wa Simba waamue tucheze dabi, waamue tucheze.
mganga wenu.
Yanga nao waamue tucheze. Matokeo Yanga tupata ni sare na sare ya kununua. Mechi zote sita Yanga ambazo wametufunga, viongozi wa Simba hawajaitaka dabi. Hii mechi ya juzi dabi sisi tumeitaka. Na kwa taarifa kama hujui, tuna mpango mkakati msimu mechi jana tunafunga goli 7. Jinsi mpo nyinyi hapa. Huu mpango mkakati unaendelea goli 7 na maiki zenu, maiki hizo mtazima, kamera zote mtazima hizo.
Sema hiyo mpira tacheza.
Yeah.
Asante.
Simba.